Leo hii kushirikiana na wananchi tumekamata bangi magunia 25, 26, na gunia moja iko na stones, wanaziita stones, nimesikia lugha hiyo hapa, kama 40. So you can imagine the worth of the bangi ile tumekamata. Tumeshika suspect wengine, but the many ones bado tutawakamata because they are not, walikuwa wametoroka. But very strangely, hii tumeambiwa ilikuwa kanisa inatumika kama kanisa, na kanisa ndio wanauza bangi, ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wenye wanakuja kushiriki kanisa hii si watu sober, ni watu wanatumia bangi. Pia tumeona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba viti ya wizi. Tumepata electronics ambayo tuna suspect zilikuwa zimeibiwa. Tumepata pia mbuzi walikuwa wanaichinja because wananchi wameipata, walikuwa wanachinja mbuzi ndio wakule washerekee. And that's how they have also come to discover kuna bangi hii mahali. Najua kuna wazee wengi wanashirikiana na watu kama hawa, but kuna wananchi wazuri. So nataka kuchukua hii fursa nishukuru wananchi because wametusaidia sana kukamata hii. Wale watu wote wamehusika kwa hii, because unajua members wa kanisa obviously hawezi toroka, ni watu wanajulikana. Tuna suspect wote wanakula bangi. So tutakamata kila mmoja mpaka tuhakikishe tumefungua mashtaka. Hii bangi tumekamata itaenda kwa police station, na keshoe wale tuko nao kidogo watafungua mashtaka so that court ndio watasema itadestroy namna gani, because court ndio watapeana go ahead ya kudestroy.